Wa Muliko.
Hujambo msikilizaji, na karibu kwa muktasari wa Muliko. Jina langu ni Christine Manyongi. Kamati ya bajeti katika Bunge la Taifa imetenga kima cha shilingi bilioni 1.5 katika kipindi cha fedha cha mwaka wa 2017-2018 kama fidia kwa wananchi walioathirika na uvamizi wa wanyamapori. Mbunge wa Voi Jones Mlolwa amesema kwamba kaunti ya Taita Taveta ni kati ya kaunti ambayo imezungukwa na mbuga za wanyama za Tsavo Magharibi na Mashariki, hali inayochangia wakazi wengi kuishi kwa hofu ya kuvamiwa na wanyamapori.
Muktasari wa Muliko.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imehimizwa kushughulikia kwa kina malalamishi ya wakazi wanaodai kusajiliwa kama wapiga kura bila ufahamu wao. Akiongea na wanahabari mjini Mombasa, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Mombasa Bi Mishi Mboko amesema kwamba visa vya wakazi wanaodai kusajiliwa bila ya wao kufahamu vimeongezeka na kuna haja kwa tume ya IEBC kuwajibikia suala hilo mara moja.
Muktasari wa Muliko.
Na waziri wa Kilimo, Ustawi wa Mifugo na Uvuvi katika serikali ya kaunti ya Kilifi, Mwalimu Menza, amesema wizara yake imeanza kuhamasisha wakulima kuhusu kilimo cha unyunyiziaji maji katika maeneo yaliyopakana na mito. Aidha, serikali hiyo ya kaunti inaendeleza uchimbaji wa mabwawa ya kuhifadhi maji kutumika kwa unyunyiziaji ili kuhakikisha kuna chakula nyakati zote kukabiliana na janga la njaa katika maeneo kame.
Muktasari wa Muliko.
Mwisho wa muktasari wa Muliko kwa sasa. Mimi ni Christine Manyongi, baki nasi.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.